Na Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Naitwa Pastor Sammy Ochola na hudumu na kanisa la Jesus Gospel Power Jericho. Tuko hapa karibu na Upland na nawakaribisha nyote ambao mko karibu na pale tukaweza kuja tukahudumu na kumtukuza Bwana kwa pamoja. Asubuhi ya leo ningependa tu nikaweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 6 mstari wake wa kwanza. Kichwa cha ujumbe wangu ni pain ama uchungu, na naamini ya kwamba Mungu ataenda kukutana na hitaji na tamanio la moyo wako unapoendelea kunisikiza na kutilia maanani mafunzo ama mahubiri haya katika jina la Yesu. Naomba tu tuweze kuomba kwa sababu ya Bwana ameturausha asubuhi njema, tumpe tu shukrani kwa sababu ni Mungu na anakaa katika sifa za watu wake. Baba, ni asanti mtakatifu ishie milele. Nalitukuza na kulimidi jina lako, maana wewe ni Mungu. Asante kwa neema na fadhili zako. Asante kwa upendo na ukuu wako. Mfalme, nimedhihirisha ya kwamba unanipenda kwa kunihifadhi hai tena asubuhi ya leo. Najua kuna wengi ambao walikuwa na mipango mizuri kwa siku hii Mfalme, lakini kwa sababu tu moja au nyingine hawapo. Mimi ambao umenikirimia hii siku, nina kila sababu Mfalme ya kukutukuza na kukuinua Bwana. Asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya afya. Naposhiriki neno hili pamoja na mtazamaji wangu asubuhi ya leo Bwana, naomba Mfalme Roho akapata nafasi ya kuingia kupenya ndani na kuondoa uchungu wote ambao wanao wanaupitia kwa siku hii ya leo. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, na ni kwa Yesu nimeomba na hata kuamini. Nimesema kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo ni pain ama uchungu. Ninajua maisha ambayo tunaishi, kuna watu ambao wanapitia uchungu na mateso, na kuna uchungu aina mbili. Kuna wakati ambapo unaondoka asubuhi kwenda kazini na unajipata ya kwamba umepata ajali ama sehemu moja ya mwili wako umekatika ama umekwaruzwa ama umejeruhiwa. Ile ambayo una feel mahala pale ambapo amejeruhiwa ni uchungu, lakini nataka niongee kwa ajili ya uchungu ambao ni wa moyo. Moyo ambayo imejeruhiwa ina uchungu, na uchungu wa moyo ni zaidi ya uchungu ulio kwenye jeraha ama kidonda ama mahali ambapo mtu amejeruhiwa. So ningependa tu niweze kuongea kuhusiana na uchungu asubuhi ya leo, ni kwa sababu ninajua fika ya kwamba kuna watu ambao hawajalala siku huu wa leo ni kwa sababu ya uchungu. Najua kuna watu ambao wanatamani hata kumaliza uhai wao ni kwa sababu ya uchungu, mambo ambayo wamefanyiwa na wenzao, pengine ni machungu hata yawezi yakatajika. Ninajua roho yako inavuja, mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ni kwa sababu kila kazi ama kila wakati tunapoamka, kila wakati tunakoenda, wakati mwingine tunapatana na watu ambao sijui wanakuwa na nia gani, lakini kwa sababu ya Mungu ninajua tutaweza kufaulu katika mambo haya katika jina la Yesu. Inawezekana ulikuwa na mtu ambaye ulimdhamini na ukaweka roho yako yote kwake, naye akafika dakika ya mwisho, pengine ni mchumba, mlikuwa mmeahidiana na mkaweka miadi yote ya kwamba mtakuja kuoana. So ukawa umeweka roho yako yote kwa yule mtu, naye imefika mahali ambapo ulikuwa unamtegemea kwa kila jambo, imefika mahali anakuambia hakutaki na imeishia pale. Ni uchungu wa kumpoteza mpenzi ama ni uchungu wa kupoteza vitu ambavyo umevifanyia kazi kwa muda mrefu. Naomba tu tukaweze kusoma neno la Bwana ili likaweza kutupa mwongozo, ili ninapokunenea asubuhi ya leo ukaweza kujua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kuponya jeraha na uchungu wa moyo na uchungu wa vidonda ambavyo tumejeruhiwa na wanadamu walioko na ambao hawapo katika jina la Yesu. Nasoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 6 mstari wake wa kwanza inasema, ndipo Ayubu akajibu na kusema, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani pamoja, kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga ya bahari. Kuna watu ambaye wana uchungu ndani ya mioyo yao. Pengine mumeo ameondoka, hayupo pamoja nasi tena, na kazi yote ambayo mmefanya pamoja naye, at least kukusanya vitu mbili tatu kwa ajili ya kuachia watoto urithi. Maana maandiko inasema mtu mwema huacha urithi kwa watoto wa watoto wake. Mmefanya bidii, mmejituma kwa udi na uvumba, mmeweza kusanya vidogo viwili vitatu kwa ajili ya kuacha urithi juu ya watoto wenyu. Imekuja imetukia, mumewe hayupo pamoja nasi tena, ametuondokea ama ameaga. Na wale ambao ni mashemeji wamekuja na kuingilia kila kitu, wanakunyang'anya because wanaona wewe ni mjane na hauna mtetezi. Wamekunyang'anya kila kitu, wamekuacha na uchungu. Na kuomba mama, na kuomba popote ulipo na uchungu ambao uko ndani yako, usikubali kuwalea watoto wako na uchungu. Wewe uchungu unaweza ukawafanya watoto waweze kukosa kuachieve kile ambacho wangeweza kuachieve, ni kwa sababu ya uchungu ambao uko nao ndani yako. Ukweli mali imeondoka, pengine unasema pastor wewe hauelewi, pengine unasema pastor wewe hauwezi ukajua uchungu ambao ninaupitia. Naweza nikauishi kupitia Roho Mtakatifu, ndio sababu ninaleta neno hili asubuhi ya leo. Pain.
Kuna watu ambao wamefanya kazi nyingi na ngumu, wameweza kukusanya mali ya kutosha, alafu kunainuka tu mtu anasababisha jambo bali anapoteza kile kitu. Inatokea hasara ya moto, kwa sababu tumeona vitu, manyumba yanachomeka, biashara zinaungua. Kuna wakati mwingine ambapo Kenya tumekuwa na hali ya mshike mshike, ni maandamano, ni makimbizano ya hapa na pale, pata watu wanapoteza mali yao, kazi nyingi ambayo mtu ameifanya kwa muda tu wa miaka mingi. Wewe pengine umekuwa ukifanya kazi mahali ukaona ni heri uweke biashara yako, savings zako zote umeweka mahala pale, alafu inakuja inatukia one day, zile vitu zote zinasombwa na maji, zile vitu zote zinateketezwa moto, zile vitu zote zinanyakuliwa na wivi. Kazi yote ambayo umekuwa ukifanya inaondolewa katika mikono yako na una mahali ambapo pa kuanza. Inawezekana ya kwamba umeitafuta kazi kwa bidii, umetembea usiku na mchana, umetembea ukiomba, dhabihu zote umetoa ili uweze kupata hiyo kazi, naye Mungu kama vile alivyo Mungu akakujalia hiyo kazi. All of a sudden mtu anainuka tu mwenye wivu, anakuwekea wivu kwa boss na unafutwa kazi ambayo umeitafuta kwa udi na uvumba. Najua uchungu ambayo wanadamu wengi wako nayo ni uchungu ambao uko ndani ya moyo. Wengine wamekimbilia makanisani kwa sababu wanajua ya kwamba pale palipo ana watumishi wa Mungu kuna uzima. Unapokimbilia pale kanisani unajeruhiwa tena hata na zaidi, kwa sababu nimewaona watu makanisani wamejeruhiwa, nimewaona watu wamekimbia mahali ambapo wanadhani kuna usalama, wanaenda wanajeruhiwa hata na zaidi. Nataka ninene nawe mtu wa Mungu asubuhi ya leo, pengine hujalala usiku kucha, umelala tu na uchungu mwingi, umelala ukiomboleza na kulia, ukishindwa utakimbilia wapi? Pengine umefika ile point sasa ya kutaka kujitoa hata uhai. Wewe asubuhi ya leo nataka ninene na moyo wako, nataka nikuombe tu kwa unyenyekevu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, naomba unisikize ya kwamba uchungu, kuna wengi ambao walipitia uchungu, pengine hata ni zaidi ya yako. Ayubu anasema kama yake ingepimwa, wewe ingewekelewa kwa mizani, ingekuwa nyingi kuliko mchanga wewe wa bahari. Wale ambao wamebahatika kwenda baharini, wewe mmeona vile ambavyo mchanga ya bahari haina chochote ambacho inakizuia. Yaani unaona mchanga na mchanga ni mwingi na ni mtupu, hauna matope, hauna chochote, ni mchanga pekee. Ayubu anasema kama uchungu wake ungeweza kupimwa ni mwingi kuliko mchanga ya bahari. Wewe uchungu ambao unaupitia, sijui kama unaweza ukaulinganisha na wa Ayubu, ama wako ni mwingi zaidi ya kuliko vile Ayubu alipitia uchungu. Ni kweli mali imeenda, ni kweli mchumba amekuacha, ni kweli moto imeteketeza kila kitu, ni kweli biashara zimeisha, ni kweli umewachwa kavu, ni kweli umenyang'anywa kila kitu ambacho umeshughulikia. Lakini kumbuka, nataka ukumbuke hivi asubuhi ya leo ya kwamba maisha yako ni muhimu kuliko vitu na mali ya dunia, na kwa sababu Mungu yupo, wewe atakurudishia kitu juu ya kingine katika jina la Yesu. Ayubu alistahimili uchungu, Ayubu akastahimili yote. Ilifika mahali marafiki zake Ayubu wakaja ili kumfariji, kwa sababu walikuwa wanamjua Ayubu akiwa mtu mwenye mali, walikuwa wanamjua Ayubu akiwa mtu mwenye amebarikiwa, walikuwa wanamjua Ayubu akiwa mtu mwadilifu, walikuwa wanamjua Ayubu akiwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Na imekuja imetukia vitu vyake vyote vimemuondokea, hata na watoto wake wakawa Ayubu hawapo pamoja naye. Mke ambaye alibaki naye peke yake kuja akamwambia Ayubu, wewe mtusi huyu Mungu ufe kuliko kuendelea kuishi kwa uchungu ambao uko nao. Wewe sio wewe wa kwanza kuwa katika hali kama hii. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, nikwambie ya kwamba wewe kuna dawa na kuna suluhu kwa mambo ambayo unayapitia. Kuna dawa, kuna suluhu asubuhi ya leo, na nakuomba tu usiamue kufanya vile ambavyo pengine unafikiria kwa ajili ya uchungu. Usiamue kujidhuru, usiamue kudhuru maisha ya watoto wako, because tumeona watu kupitia uchungu ya kuachwa na wachumba, wamewachukua watoto wao, wamewanywesha sumu, wamewachukua watoto wao, wamewafanyia madhara kwa ajili ya uchungu. Wanafanya mambo ambayo ni kinyume wewe na sheria ya nchi. Naomba tu wewe mama mbali ambapo unanisikiza, ni uchungu wa rohoni kwa sababu ya kuachwa, ni uchungu kwa sababu ya kuondokewa na mumeo, ni uchungu kwa sababu ya kuondokewa na mke wako, ni uchungu kwa sababu ya kuondokewa na kile ambacho ulikuwa unakidhamini sana. Wewe ni uchungu kwa sababu ya kupoteza kazi, ni uchungu kwa sababu ya kuinukiwa pengine na majirani ama ndugu mliozaliwa nao, inawezekana ya kwamba wakakujeruhi moyo. Ni uchungu kwa sababu pengine umejeruhiwa hata kanisani. Ni uchungu pengine kwa sababu umejeruhiwa katika hali na nyanja tofauti tofauti. Haujalala usiku wa leo, umekuwa na uchungu ambao umeshinda kifani, kama uchungu aliyokuwa nao Ayubu. Ayubu anasema uchungu ambao yuko ndani yake, na hakika unaposoma kitabu hiki cha Ayubu wakati mwingine unahisi kama ni kana kwamba Mungu amemuacha. Inafika mahali ambapo unahisi kana kwamba Mungu hayupo pamoja Nawe. Nataka nikuhimize mpendwa msikilizaji asubuhi ya leo kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Nataka nikuhimize na nikwambie ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakujali. Maandiko inasema ya kwamba hawezi akatuletea jaribu ambalo ni zaidi ya uwezo wetu, na kwa sababu Mungu amekubali upitie kwenye hili jangwa, anajua ya kwamba utaweza. Atakupatia nguvu na neema ya kupita kwenye hii jangwa. Lako ni kujitia moyo mama, lako ni kujitia moyo ndugu yangu, wewe ni kujitia moyo asubuhi ya leo, licha ya kwamba chungu ulio nao wakati mwingine imepita, wakati mwingine imekithiri, naomba tu ya kwamba ukaweze kujitia moyo. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe na hawezi kukupitisha kwenye jangwa ambalo anajua hauwezi wewe kupita ndani. Atakupa neema asubuhi ya leo, atakupa nguvu. Nataka ufanye mambo haya, mambo kadha wa kadhaa, ili uweze kutuliza uchungu ambao uko ndani yako. Mengine ni magumu, lakini naomba tu uyafanye katika jina la Yesu. Jambo la kwanza ambalo ningependa ulifanye asubuhi ya leo, napokuwa chungu zaidi, kimbia msalabani pa Yesu. Wewe litie jina la Bwana, mlilie huyu Mungu, maana peke yake ndiye anajua. Mimi mchungaji, utakapokuja kunililia kwa sababu ya mambo mawili matatu ambayo unapitia, inawezekana nisikuelewe kwa sababu ya hali ambayo nimo ndani. Inawezekana nisikuelewe hata kama ni mzazi ama ni ndugu yako, inawezekana asikuelewe. Kimbia msalabani pa Yesu, mwambie Bwana, ninajua tu ni wewe ambao uliniumba na ukuniumba katika ulimwengu huu nije niteseke. Naomba Bwana, kwa sababu wewe upo, uniondolee uchungu ambao niko nao ndani ya moyo. Na jambo la pili ambalo ningetaka ulifanye asubuhi hii ya leo, wewe ni kuwasamehe wale ambao wamekujeruhi. Huyu ambaye amekuacha wewe, usikubali kudhoofika wakati yeye anaendelea na maisha yake. Usikubali kujitesa wakati yeye anaendelea na mambo yake. Usikubali kujinyima raha wakati yeye anaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Anapokuondokea ni kumaanisha alikuwa na plan B. Na wewe naomba tu asubuhi ya leo, hata kama una plan B, usikubali kuendelea kudhoofika kwa sababu unampatia nguvu ya kuendelea kukuchekelea, kuendelea kusema mambo mabaya juu yako, kuendelea kujionyesha kwamba ulikuwa una survive kwa ajili ya nguvu zake. Usikubali kuendelea kudhoofika. Jambo la kwanza ambalo nataka ufanye, nimesema kimbia msalabani pa Yesu, omba. Wengine watasema, pastor, mimi sijui kuomba. Watumishi wale 12 thenashara walipokuwa na Yesu akamwambia, Bwana, tufundishe jinsi ya kuomba. Kuna haya maombi ambayo tumekuwa tukiomba kwa kawaida, nataka yakufunukie kwa mambo kwa vitofauti. Unapokimbia mbele za Bwana, inawezekana hauna maneno mengi ya kumueleza, lakini huo uchungu ambao unaupitia ndani, wewe yakupatie maneno ukaweza kuzungumza na Mungu wako na yakuondolee huo uchungu katika jina la Yesu. So jambo la kwanza ni kukimbia msalabani pa Yesu na kumwambia Bwana, najua unanijua zaidi ninavyojijua, naomba uniondolee uchungu ambao uko ndani yangu, naomba uniponye jeraha ambazo nimejeruhiwa na marafiki, naomba uniponye jeraha ambazo nimejeruhiwa na majirani, naomba uniondolee ile jeraha katika jina la Yesu. Na kwa sababu Mungu ni Mungu, atakuondolea ile jeraha. Jambo la pili ambalo ningetaka ufanye asubuhi ya leo ni kuwasamehe wote ambao wamekusababishia uchungu. Najua wakati mwingine ni vigumu kusamehe, nasi maandiko inasema ya kwamba tusiposamehe nasi hatutasamehewa. Ikiwa hakika unataka kuiona paradiso ama unataka kumuona mwana wa Adamu atakapofunuliwa mawinguni, lazima usamehe. Ni kweli ya kwamba una uchungu ambao unaupitia, naomba tu kwamba ukaweze kuwasamehe wale ambao wamekusababishia huo uchungu. Naomba tu ukawasamehe kwa maneno yako, na unapomsamehe mtu msamehe kwa uhakika, si kumsamehe na kusamehe ile msamaha ambayo ukimuona unaanza kufeel pain tena fresh. Nataka umsamehe, na unapomsamehe mtu move on. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo nataka tu nifanyie mambo mawili, mtazamaji wangu. Kimbia kwa msalaba ya Yesu na wewe wasamehe wale ambao wamekujeruhi. Kimbia kwa msalaba ya Yesu kwa neno la sala. Unapoomba, omba ukimaanisha. Unapoomba, omba ukijua unanena na Mungu na ni Mungu ambaye anasikia. Tunasema ni tabibu wa kweli, tunasema yeye ndio the great physician. Anaweza kuondoa uchungu ambao daktari hawezi akauondoa. Anaweza akaondoa uchungu ndani ya mtu ambao hata kwa maneno tu ya wachungaji na watumishi haiwezi kafanya lolote. Nimekutana na watu wengi ambao wamekuwa katika hali ya uchungu katika safari yangu ya huduma. Nimekutana na watu wengi, wengine wamejeruhiwa na ndugu zao, wengine wamejeruhiwa na wake zao, wengine wamejeruhiwa na wapenzi wao, wengine wamejeruhiwa makazini, wengine wamejeruhiwa mahali ambapo wametoka, wengine wamejeruhiwa vijijini, wengine wamejeruhiwa na matajiri wao. Wamekuja tu, na tulipozungumza na wao, wengine walikuwa wamefika ile point ya kukata tamaa, wakawa wananiambia hata mchungaji, sioni haja ya kuishi. Lakini tulipozungumza nao, kama ninavyozungumza nawe mtazamaji wangu asubuhi ya leo, waliweza kuheal. Na step ambayo niliwapatia ni kukimbia tu kwa msalaba ya Yesu na kumwambia Bwana, hakika imetosha kuteseka na kuhangaika na kufinyika, naomba Niumbie roho mpya. Na naomba tufanye hivi asubuhi ya leo, ukaweza kuwasamehe wale ambao wamekujeruhi, ukaweza kuwasamehe na usimbebe mtu ndani ya moyo wako. Wasamehe, na unapowasamehe wasamehe kabisa. Na ukumbuke forgiveness is not reconciliation. Unaweza ukamsamehe mtu na si kusema kwa sababu umemsamehe aliyekuwa mume wako ama aliyekuwa rafiki wako ama aliyekuwa mpenzi wako, si kwamba unapomsamehe mtu ni njia moja ya kureconcile. Na unaweza ukamsamehe mtu lakini bado uweke ile mipaka, kwa sababu kuna uwezekano ya kwamba akirudi tena ataweza kujeruhi hata pengine na zaidi. So the more unapomsamehe yule mtu, si kusema ya kwamba mreconcile naye, unamsamehe mtu na una move on na maisha yako bila hata kumwaza, bila hata kumfikiria, because tunaishi kwa nguvu za Mungu na sio kwa nguvu za binadamu. Na kwa sababu Mungu ametupatia hekima na akili, tunaweza, na najua unaweza ukameza huo uchungu wote na ukasimama tena ukiwa na nguvu asubuhi ya leo, na unaweza ukafanya mambo ambayo itawashangaza mpaka wale ambao walikuwa wanadhania kwamba wamekuweza. So uchungu wa moyo usikufanya kwamba ukose njia na ukose mwanga kwa asubuhi ya leo. So asubuhi ya leo nataka iwe ni asubuhi ya baraka kwako, nataka iwe ni asubuhi ya utofauti, nataka iwe ni asubuhi ambao wale ambao walikuwa wanakusudia kuona mabaya juu yako waone utofauti, kwa sababu namba 1 utawasamehe wale ambao wamekujeruhi, namba 2 utakimbia katika msalaba ya Yesu. Omba tu vile ambavyo Roho Mtakatifu atakuwezesha, naye utapata pumziko katika jina la Yesu. So uchungu ambao tunaupitia siku hii ya leo, sisi sio wa kwanza kupita kwenye uchungu. Ukikaa na watu ambao wamekaa katika ulimwengu ambao tunaishi ndani, wale watu ambao miaka imesonga songa, watakueleza pia waliweza kupitia mambo kama haya, na wengine wanaweza kukusaidia jinsi ya kutoka katika lindi hili la uchungu, wengine wanaweza kukusaidia kutoka katika janga hili, na wengine wataweza kupoteza hata zaidi. So the only way, ama njia ya pekee ambayo unaweza kusaidika wewe ni kukimbia tu kwa msalaba ya Yesu na kujiachilia pale. Kuna watu ambao utakimbia kuwaeleza yale ambayo unapitia, na wao wamepata sasa story za kwenda kupiga na marafiki. Utaenda kukimbia kwa mwanadamu, mueleze, oh, ndugu yangu napitia hii na hii, wewe mambo yangu yamefanyika hivi na hivi. Wengine itakuwa ni celebration kwao, na wakati utajua watu wana celebrate kwa sababu ya uchungu ambao unaopitia, ninajua itakuongeza uchungu mara ya uchungu. So the best thing ni kukimbia msalabani pa Yesu. Ni kwa Yesu pekee ndio tunaweza tukapata suluhisho ya mambo mengi tu ambayo yanatupitia, mambo mengi tu ambayo tunapitia ndani. Ni kwa Yesu pekee tunaweza tukapata nguvu mpya ya kusimama tena. Ni kwa Yesu pekee ndio tunaweza kupata wewe ushindi katika hali zote. Ni kwa Yesu pekee tutaweza kutembea katika njia ambazo zinampendeza Mungu. Uchungu ambao tunaupitia ndani haujakuja pale kwa sababu ya kutumaliza. Uchungu hasa kwa wale ambao ni Wakristo, uchungu ambao unapitia ndani, mengine majaribu ya kukuinua na kukupendeka juu zaidi. Naomba tu kaweze kujikaza, maana utajeruhiwa na kujeruhiwa zaidi. Na kama wewe unaweza na kujeruhiwa, ninajua tu ya kwamba itafika mahali, wewe itafika mahali ambapo utachoka na haya maisha, itafika mahali ambapo utachoka na safari, na ukifika mahali pa kuchoka na safari ndio inafika mahali ambapo mtu anafanya mambo ambayo sio mambo mazuri. Mtu ambaye ana uchungu wakati mwingine anafanya mambo ambayo hata mnyama hawezi akafanyia wenzake. Naomba usifike kwenye hiyo point ya kufanya vitu vya unyama kwa sababu ya uchungu. Wacha tu Mungu akusaidie uchungu wako uweze kushuka asubuhi ya leo, baada ya kuamini pamoja na mimi na pamoja na kuomba pamoja nawe. Najua roho yako inaenda kupona, najua maisha yako inaenda kubadilika katika jina la Yesu. So nimesema majina yangu ni Pastor Sammy Ochola na hudumu na kanisa la Jesus Gospel Power. Tuko hapa Jericho karibu na Upland. Namba yangu ya simu ni 0707 380 337, au ukinipigia ile namba, ukinipigia simu utaweza kuongea na kushauriana kwa mawili matatu kwa maombi, na najua tu utaweza kusimama tena, utaweza kuwalea watoto wako kwa njia ambayo inampendeza Mungu, utaweza kuendeleza maisha yako kwa njia ambayo inastahili wokovu, na uchungu utaweza kuisha ndani yako, kwa sababu hata Ayubu aliweza kupitia yote na aliweza kutoka akiwa mshindi. Nawe najua utatoka ukiwa mshindi katika hali zote katika jina la Yesu. Mali sisi utafuta na mali tunazipata kutoka kwa Mungu. Cha muhimu ni uwe salama, cha muhimu roho yako iwe safi katika jina la Yesu. Naomba tuombe pamoja nawe. Mfalme uishie milele, nimeweza kuachilia neno lako kama vile Roho Mtakatifu ulivyoniagizia niweze kuachilia asubuhi ya leo. Najua wengi ambao wananisikiza wana uchungu ambao wanapitia Bwana. Naomba tu Mungu wa neema ukaweze kuwapa maneno ya kuzungumza nawe, maana pasipo na Roho Mtakatifu hatujui tupasavyo kuomba Bwana. Naomba ukawasaidie watazamaji wangu wakaweza kuja msalabani pako, na wakikukimbilia Bwana usinyamaze kwa ajili yao. Ondoa uchungu ndani yao, wamalizie mateso Baba, waondolee aibu katika jina la Yesu. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu. Asubuhi ya leo naomba hao wanaonisikiza wakabarikiwe, hao wanaonitazama wakainuliwe, hao ambao wameweka tumaini kwako ukazidi kutembea nao katika jina la Yesu.
Walio na uchungu Bwana wamalizia, haijalishi ilikuja na kuingia katika njia gani, wewe ni Mungu na hakuna jambo linalokushinda. Takatifu ishie milele, simama na watu wako, kajidhihirisha kwamba wewe ni Mungu. Ninakulilia Bwana kwa ajili ya huyu mama ambaye ni mjane Bwana, ana uchungu kwa ajili ya kumpoteza mumewe na mali Bwana ambao wametafuta na mume wake amenyang'anywa. Mungu wa neema, simama naye ukamtetee. Kuna wale ambao walienda kazini wakiwa salama, wamejeruhiwa kule makazini. Mtakatifu ishie milele, usikubali wanao wafike point ya kujimaliza Bwana kwa ajili ya uchungu. Achilia nguvu mpya ndani yao, achilia uwezo wa kusamehe na waongoze na waelekeze Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nimekuona ukifanya makuu, nimekuona ukiondolea watu uchungu na maumivu Bwana, kwa sababu unawapenda, na si haitaishia pale, utazidi kuwainua wengi na kuondolea uchungu katika jina la Yesu. So barikiwa mtazamaji wangu, najua umebarikiwa, najua jeraha linapona, najua uchungu umeondoka, ni kwa sababu ya Mungu. Shalom, shalom, till we meet again, same time, same place. God bless you.